Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu ya cryptocurrency kama kawaida. Mimi ni mwalimu wenu Crypto Educator hapa. Kwa hiyo kabla ya kuanza somo langu la leo, ninapenda kusema kwamba kama wewe ni mgeni kwenye hii channel hauja subscribe, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo, maanake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninakuwa ninaiposti kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, basi usisahau kulike na kucomment na kushare hii video kwa marafiki zako, ili nao waweze kupata elimu hii na mafunzo haya. Na pia vile vile kama unataka kujifunza masomo haya moja kwa moja kutoka kwa mimi Crypto Educator ana kwa ana, basi unaweza ukanitafuta, namba zangu za simu ziko hapo. Na pia kama uko mkoani, usione kwamba umekosa fursa, fursa bado ipo. Kama wewe uko mkoani, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu, tukaweza kuwasiliana, nikakuelezea utaratibu mzuri wa kuweza kujifunza kutoka kwangu kwa gharama nafuu kabisa. Utaweza kujifunza haya masomo na kuweza kujua jinsi gani ya kunufaika katika fursa hii ya cryptocurrency au pesa mtandao. Sasa katika somo langu la leo hapa ambalo ninaenda kufundisha kuhusiana na Arbitrage Hunter app. Hii ni application kwa ajili ya kubaini arbitrage opportunity kwenye exchange mbalimbali. Hii app kama unavyoiona hapo, jina lake inaitwa ArbiHunt. ArbiHunt manake hii ni application sawa, ni app kwa ajili ya kuwinda arbitrage, umeona, arbitrage opportunity kwenye exchange mbalimbali. Sasa unaweza ukaitumia hii app kwa ajili ya kupata opportunity mbalimbali, lakini hii app kuna free version na kuna pro version ambako una uwezo uka upgrade level yako kwa kulipia. Maanake ukibofya hapa watakwambia faida za kuweza kuupgrade kwenye nini, kwenye pro version, ambako pia unaweza ukaja ukafilter hapa. Ukipiga kwenye filter hapo itakuleta hapa kwenye pro version, maanake ukishakuwa umeupgrade maanake utalipia. Baada ya hapo utaweza kufanya filter ya kutaka kupata arbitrage opportunity kwenye exchange unazotaka. Kwa mfano unaweza ukafilter labda kama unataka arbitrage opportunity kwenye Binance labda na MEXC au Bybit na Gate.io, umeona, au exchange ambazo unazo. Kwa hiyo una filter namna hizo, na pia hapa chini unaweza ukafilter kwamba unataka arbitrage opportunity kwenye network gani au kwenye blockchain token zilizokuwepo kwenye network gani au blockchain gani. Kwa mfano kama unataka kwenye blockchain ya BCS au blockchain ya Solana, basi utafanya hivyo, lakini hii filter option ni kwa wale ambao wame upgrade katika pro version ya hii application. Lakini kwa wewe ambao unakuwa unatumia free version, unaweza ukaona arbitrage opportunity. Kwa mfano kama hapa umeona kuna hii hapa, kuna arbitrage opportunity kwenye coin hii inaitwa bidhaa USDT, umeona, na nyingine hizi hapa, na wanakuonyesha profit ambayo utapata. Kama hapa ni 2%, 2.7%, hapa ni 2.5%, hapa ni 2.4%. Kwa hiyo ukipiga kwa mfano kama hii, ukipiga hapo itakuonyesha opportunity hiyo inapatikana kwenye exchange gani. Kwa mfano kama hapa unavyoona wanaonyesha kwamba unaweza ukaenda kununua hiyo token kwenye exchange ya MEXC kwa bei hii unaiona, ambayo na ukaja ukauza kwenye exchange ya BitMart kwa bei hii hapa unaiona. Manake huku arbitrage opportunity, manake kwamba unaenda kununua kwenye exchange moja kwa bei ya chini na kwenda kuuza kwenye exchange nyingine kwa bei ya juu kama unavyoona. Sema pia uzuri wa hapa wanakuelezea kwamba angalia na network ambayo token ipo, muone wanakata kwenye hii ni exchange ambayo ipo katika bidhaa 0.10 kwamba ni exchange ambayo watakata contract address au hiyo ni network ambayo token ipo. Kwa hiyo unaweza ukanunua huku ukaja ukauza huku, kama unavyoona kuna tofauti ya bei. Kwa hiyo arbitrage manake unanunua kutoka exchange moja kwa bei ya chini na kwenda kuuza kwenye exchange nyingine kwa bei ya juu na kuweza kupata faida kutokana na tofauti za bei ya hiyo token Jinsi zilivyo kama tunavyoona kwenye MEXC, unaweza ukanunua kwa 0.0247 na ukaenda kuuza kwenye Bitmart kwa bei ya 0.0253 ngapi. Unaona kuna tofauti kubwa hapo. Kwa hiyo ukiwa na mtaji mkubwa unaweza ukafanya hivyo vitu ukaweza kununua. Sasa uzuri wake ni kwamba yani, ili uweze kufanya hizi arbitrage opportunity lazima uwe na exchange nyingi umejisajili na pia uwe ume verify account yako. Kwa mfano kama hapa uwe na MEXC, uwe na exchange hii ya Bitmart, kwa unaweza ukaenda huku ukanunua faster ukaja ukauza huku. Kwa hivyo ndo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii hapo ni nzuri sana, lakini wana paid version, na hapa kila siku unaweza ukapata arbitrage opportunity ambazo unaziona hizi token zote zinatoa arbitrage, yani hizi ni arbitrage opportunity. Kwa mfano kama hii umeona juu ya kaya juu kabisa hii unaiona Trump sijui nini, ukipiga hapo unaona arbitrage opportunity unaweza ukaipata kutoka kwenye exchange gani. Kwanza unaangalia muona hapo anakwambia kwenye exchange ya MEXC unaweza kwenda kununua hii Trump USDT kwa bei ya dola 3.1 na ukaenda kuuza kwenye gate.io kwa bei ya 3.173. Unaona kuna tofauti hiyo, angalia sasa. Lakini hii Trump ipo katika network ya Ethereum. Kwa hiyo utakapokuwa una transfer kutoka huku kupeleka huku, basi watakukata network ya Ethereum dola 2. Kwa hiyo unatakiwa pia uangalie network ambayo hiyo token ipo. Kwa hiyo hapo nadhani nimeeleweka. Hii hapo iko Play Store, ukiweza kuisearch ArbiHunt utaweza kuipata na icon yake inaonekana kama hivi. Ukija hapa utaweza kuiona inaitwa Arbitrum Hunt. Hii hapa icon yake iko namna hii. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kuwa unapata notification ya video mpya kama hizi nitakazokuwa ninaposti kwenye channel yangu ya hii Crypto Educator. Asanteni sana, nawatakia siku njema.